Mtazamaji wa Kaja TV, tupo katika eneo la Mbiki, ni wilaya ya Chalinze, mkoa wa Pwani, na kama ambavyo tumekwambia awali, mahali hapa lipo kanisa la Salvation Church for All Nation ambalo leo limefanya kongamano sambamba na kufanya uzinduzi wa jengo la ibada. Na kushoto kwangu ninaye mzee ambaye alitoa eneo hili na jengo la kanisa likajengwa, na hapa tunakwenda kufanya mazungumzo mafupi ili atuelezee historia ya ujio wa kanisa mahali hapa, na hii unayoona ni familia yake. Kwa hiyo tunakwenda kufanya mahojiano naye, atajitambulisha anaitwa nani na nini kilimgusa akaamua kutoa eneo hili kwa ajili ya kanisa. Mzee, shikamoo.
Maraba.
Mtazamaji angependa kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Sawa. Naitwa Lemngoloi mzee.
Sawa, ilikuwaje ukatoa eneo hili kwa ajili ya kanisa?
Nimekuja kutoa eneo, nimemwona huyu mama amefika nyumbani kwangu akaomba eneo. Nikampatia eneo. Wakati ninapompatia ile eneo alikuwa pamoja na wakina mama wa kwangu. Ndio wakampatia eneo na mimi nikaja kushiriki kwamba ni sawa. Ndio tumempokea, ndio tukampokea kwa hiyo njia. Nikaomba kama ni heka 3.
Sawa. Ilikuwa mwaka gani?
Miaka gani? 21.
2021.
Moja.
Sawa. Na hali ikoje labda kabla kanisa halijaja mahali hapa, hali ikoje, na sasa baada ya kanisa kuja hali ikoje?
Ilikuwa ndiko sawa tu, isipokuwa tumekaa mpaka tukaamua kwamba tupime hii eneo. Kwa hiyo tumeshapima.
Sawa.
Tumeomba kijiji, akaja akatumia kamati ya kijiji, ndio tumemaliza kupima eneo la kanisa.
Sawa. Na jamii inayoishi katika eneo hili hususan jamii ya wafugaji wamelipokeaje kanisa?
Wamepokea wote.
Wamepokea vizuri.
Wamepokea vizuri.
Na neno lako sasa kwa wanakijiji wa eneo hili la Mbiki unawaambia neno gani?
Nashukuru kwa vile tuko sawa. Nashukuru.
Kwa vile mpo sawa. Sawa. Na labda katika eneo hili kuna changamoto gani za kijamii ambazo nyinyi mnazihitaji na pengine mkizipata mtafurahi?
Tunahitaji rambo. Rambo.
Rambo ni nini?
Ni bwawa kunyeshea ng'ombe.
Rambo au dampo?
Damko.
Dampo. Mnahitaji kujengewa bwawa. Na hitaji lingine?
Ni shule.
Shule. Kwa sasa hivi watoto wanasoma wapi?
Wanasoma Mbala.
Mbala.
Ni mbali kilomita 5.
Wanatumia kama muda gani kutoka hapa hadi kufika shule kwa kwenda?
Wanatumia saa nzima.
Kwenda.
Kwenda.
Sawa. Na changamoto labda wanaoipata ni nini kutokana na huo umbali?
Ni changamoto ni mwendo wa kwenda mpaka kule.
Kule.
Ni mwendo mkubwa.
Na maendeleo yao kimasomo yakoje kutokana na
Itakuwa ni ufifu. Nafika kule imechoka.
Imechoka. Kwa hiyo maendeleo yao yanakuwa sio mazuri.
Sio mazuri.
Sawa. Hitaji lingine mbali na shule na bwawa, mna mahitaji gani nyinyi kama wanakijiji wa eneo hili?
Wanakijiji tunahitaji kama tupate shule ya watoto.
Shule ya watoto.
Ambayo kwa vile ni mbali, ni kilomita 5 kutoka mpaka kule.
Kutoka kule. Na vipi kuhusiana na huduma za afya? Kuna hospitali hapa au unahitaji?
Hamna. Tunahitaji.
Kwa hiyo hospitali mnapata wapi? Mbala?
Hospitali tunapata mbali. Chalinze, Kigwasa.
Sawa. Na huwa inakuwaje pengine kama mgonjwa ametokea hususan ikiwa usiku, mnafanyaje kumfikisha?
Tunapeleka kwa pikipiki.
Kwa pikipiki.
Mpaka kule. Na mara zingine nashindwa kufika kule kwa ajili ya mara zingine mvua na kwama tope.
Sawa.
Ndio majukumu yao.
Sawa. Kwa faida tena majina yako unaweza kurudia, unaitwa nani?
Naitwa Lemngoloi mzee Njuku.
Njuku. Sawa. Na ulifika katika eneo hili mwaka gani pengine?
Hii eneo nimekuja kipindi uchaguzi wa Kikwete, ndio nimehamia ingi hii.
Kipindi cha serikali ya awamu ya 4.
Ndio nimefika huko.
2005. 2005. Labda lilikuwaje ile eneo wakati mnafika?
Alikuwa iliko wazi tu, ilikuwa iko wazi.
Lipo wazi. Kulikuwa tayari kuna watu wanaishi au hapana?
Wapo moja moja.
Alikuwa mmoja mmoja. Na sasa hivi wameongezeka.
Imeongezeka.
Sawa. Na unajivunia nini kuwepo katika eneo hili?
Najivunia kwa vile nimepata eneo nimepimiwa na kanisa.
Kanisa. Sawa, Mungu akubariki.
Amina.
Na unaiongeleaje labda ibada inayofanyika leo?
Ni nzuri.
Ni nzuri.
Nimempokea, tuko pamoja, tumeshirikiana wote.
Na wote.
Tuko pamoja na familia yangu.
Na familia yako. Sawa, Mungu awabariki.
Amina.
Na unaiambia nini familia yako ambayo imekuzunguka hapa?
Familia yangu?
Unaiambia nini?
Namwambia tunashukuru. Tunashukuru. Tumepokea kanisa.
Sawa. Mtazamaji wa Kaja TV, huyu ni mzee ambaye alitoa ile eneo kwa ajili ya kanisa. Na hapa tunakwenda kuongea na mama mmoja ambaye wao ndio walimpokea mchungaji mahali hapa. Mzee alikuwa ananiambia kwamba alikuwepo Iringa akakuta mchungaji amepokelewa. Kwa hiyo tunaongea na mama mmoja ili aelezee na yeye amelipokeaje kanisa mahali hapa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema Ndangasi.
Ndangasi. Ilikuwaje wakati mchungaji anakuja mahali hapa kwa mara ya kwanza? Mlijisikiaje?
Tulijisikia vizuri sana. Nilimpokea mimi kutoka Mbala pale.
Kutoka Mbala.
Kwa sababu na mimi nilikuwa nina biashara nilikuwa nafanya. Tukakutana pale Mbala.
Sawa.
Akasema nataka watu ambao hawajaokoka. Nikamwambia twende kwetu.
Sawa. Sawa. Na mnajisikiaje sasa kanisa kuwepo mahali hapa?
Tunashukuru sana, yani tunapenda kabisa.
Napenda kabisa. Unawaambia nini kina mama wenzako ambao pengine hawajaja hapa kanisani?
Na hapa tu pongeza wote waje kanisani ili kwa sababu Mungu anawapenda.
Mungu anawatenda. Labda kwa toka kanisa liwepo hapo, Mungu amekutendea nini wewe binafsi?
Tunashukuru Mungu kwa sababu tulikuwa tuna homa homa, lakini sasa hivi ukiombewa unapona.
Unapona. Sawa. Na nyinyi tayari mnaweza kuwaombea watu tayari? Mmeshajua neno, mmefundishwa, mnaweza kumwombea hata mgonjwa akapona?
Ndio, tunaweza kuombea mgonjwa anapona.
Sawa. Unatoa wito gani kwa jamii kwa ujumla?
Naambia tu karibuni kanisani kabisa wote.
Mungu akubariki.
Amina.
Amina.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.
Naitwa mtumishi wa Mungu Askofu Geraldina Benjamin, ni kiongozi mwangalizi wa makanisa ya Salvation Church for All Nations katika eneo letu hili la Mbiki. Leo tulikuwa na ibada ya uzinduzi wa jengo letu la kuabudia. Tumefanya ibada hii kutokana na kwamba ni ya sehemu ya kumshukuru Mungu kwa sababu mahali hapa ni eneo ambalo wengi wakiliita eneo la wafugaji au wengine wakiita polini. Kwa hiyo kukutikana kupata uwezekano wa kuweza kupata kujenga jengo kama hili la kumwabudu Mungu mahali salama, mahali rafiki, tumeona ni jambo jema sana tuweze kuwa na ibada ya uzinduzi huu. Tulizindue rasmi kwa sababu watu wengi wanayo majengo ya ibada mbalimbali, lakini sasa nyingine sio za kumwabudu Mungu. Kuna watu wana majumba yao ya namna mbalimbali, lakini leo sisi mahali hapa tumejua ni pa Bwana ili pawekwe wakfu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu sehemu ambayo imewekwa wakfu. Tulianza rasmi huduma hii mahali hapa tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2020, ambapo kulingana na mazingira ya huku tulianzia kwenye mti, baadaye tukawa na nyumba ya udongo na miti na nyasi, na baadaye Mungu ametuwezesha tumepata jengo hili, japo changamoto zinaweza zikawepo katika ujenzi, kukosekana kwa maji, huko hakuna maji, miundombinu barabara, usafirishaji wa matirio kutoka barabarani kuleta huko, kuna changamoto kidogo kama hizo, lakini zaidi ya yote tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa. Mahali hapa ambaye alikuwa mgeni wetu rasmi ni Askofu Adamu Andrea Msemakweli ambaye ni wa kanisa la Faith Victory International kule Kibaha maili moja. Alikuwepo mme wangu, walikuwepo wachungaji wapya waliosimikwa leo wanne kwenda mikoani.
Na walikuwepo wachungaji wengi mbalimbali mahali hapa na ndugu jamaa na majirani zetu pamoja na mwenyeji ambaye alituwezesha kupata eneo hili. Mtazamo wa kanisa ni kuwafikia watu wengi, kuwafanya kuwa wanafunzi wa Kristo, tukisimamia ule mstari wetu au kile kitabu chetu cha Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 19 na 20, anaposema enendeni ulimwenguni kote mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na ule mstari wa 20 unasema na kuwafundisha kuyashika yote. Lengo letu ni kwamba kuwafikia watu wote. Ndio maana unaona mimi binafsi ninaishi Kibaha, ninafanya kazi ya serikali, nimeajiliwa, lakini kwa ule mzigo wa kuwafikia watu wasioweza kufikiwa na injili au kufikiwa kwa ukaribu kwa kulingana na mazingira uliyoyaona ya umbali huu, ni sehemu ambayo unapokuja huo umejikana kweli kweli. Kwa hiyo ndio maana kwamba kulingana na hiyo na huo mtazamo wetu au ndoto yetu ya kuwafikia watu wengi, si wa Masai tu, lakini tutafikia watu wengi makabila mbalimbali, na hasa tunalenga sehemu ambazo hazifikiwi kwa karibu. Wakati nakuja mahali hapa mwaka 2020, kwa kweli kulikuwa ni sehemu ya poli sana. Ilikuwa ni sehemu ambayo binafsi kuchangamana sana kwa huku kukuta Mswahili, wanatuita Lumeki, kukutana na Mswahili huku ilikuwa ni shida sana, kwa sababu wenyeji wake ni hawa wafugaji ambao ni jamii ya Kimasai. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi sana kukutana na Mswahili kama mimi. Na kulikuwa ni aina ya mapoli. Kwa maendeleo kuna vitu ambavyo tumefanya mpaka sasa unaona kuna uwezekana kuja, lakini walikuwa ni watu wema na bado ni watu wema sana, kwa sababu nilipofika huku nikijieleza navyosikia mzigo wa kuwahubiria watu hawa, alinipokea mama ambaye ni mke wa huyu baba ambaye alitupatia ile eneo, na aliponipokea nikamweleza shida yangu, aliingia kwa majirani, na kutoka hapa kwenda kwa jirani kuna umbali kweli kweli. Aliwafikia majirani, aliwaeleza kwamba kuna mgeni kaja. Wengine walinielewa na wengine wakawa na mashaka, lakini kwa kadri siku zilivyoendelea na kama ulivyosikia tunasoma risala, tuliweza kufikia watu 124, watu wazima wakiwa 40 na watoto wakiwa 84, ambapo waliendelea vizuri, ingawa kutokana na ni jamii ya wafugaji wakati mwingine wana mahama. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba mpaka sasa tunaendelea vizuri. Kwa hiyo kuna mabadiliko yatoka kipindi kile na sasa. Sasa hivi kumekuwa vizuri. Hata na nyinyi wakati mnakuja nafikiri mmeweza kukutana na watu mkawauliza wakawapa maelekezo. Lakini zamani ulikuwa ukijaribu kumuuliza mtu anakimbia. Mahali hapa hakukuwa na eneo, kwa hiyo alinipa eneo la mti wenye kimvuli kwamba mahali hapo ndo sehemu yangu ya kuabudia. Lakini tulipoendelea zaidi kukawa wakati wa jua linawapiga, mvua inawanyeshea, kutokana na kwamba huko hakuna uwezekano, yani uwezekano wa kupata vifaa vya ujenzi hasa na maji pia ni kazi ngumu sana, yanatoka mbali, hakuna maji kabisa kutoka mto Mbiki na hapa ni mbali sana. Kwa hiyo baada ya muda ilibidi tupambane, mvua iliponyesha tukaanza kukata miti na kukata nyasi ili tujenge jengo la miti, tope na kuwezeka nyasi. Tumeendelea, baadaye lile tope likaja likabomoka. Kwa hiyo tukapata shida sana, kwa sababu mara nyingi mimi nikija Ijumaa jioni kuja huku inabidi nilale kanisani. Kanisani ikawa ni kama unalala nje, kwa sababu upande mzima wa lile boma la nyasi na miti na tope limebomoka na hakuna maji, tunasubiri mpaka mvua inyeshe ndipo tukaandike. Kwa hiyo tukaendelea namna hiyo mpaka hapo ambapo tumeweza kufikia hatua wakapatikana wananchi wakachimba bwawa kwa ajili ya kukinga yale maji ya mvua yanapotuama na waweze kulisha mifugo yao. Ndio na sisi tukapatia hapo neema ya kuweza kupata maji ya kufanya ujenzi. Na hisi kwamba kama watu hawa wasingechimba mabwawa tungelikuwa mpaka sasa hatujaweza kujenga, kwa sababu uwezekano wa kupata maji ya kujengea ni mgumu sana.
Sasa kuna mtumishi pengine ana wito, lakini kutokana na mazingira ya kule ambako Mungu amemwelekeza aenda kufanya kazi, anaogopa kuchukua hatua. Unamwambia nini wewe ukiwa ulikubali kuchukua hatua na leo unamshukuru Mungu kwa ajili ya hatua hii uliyofikia?
Mi naomba watu wajitahidi. Na siku zote, hata juzi kati nilikuwa ibada fulani hapo kwa baba maili moja, niliwaambia kuna wachungaji 6 kama alivyokuambia. Nikawaambia nyanyukeni, tokeni, mwende. Watu wengi wanaogopa kuanzisha huduma na wanaogopa kwenda mbali, anausikia wito kabisa ndani yake, lakini anaogopa. Lakini mimi naomba niwaambie, niwatie moyo, anza. Ukianza Mungu anakusogeza, anakusogea hatua. Mfano mimi naona kama leo hata nilikuwa najiuliza hivi watu watakuja kutoka barabarani kufika huku ni mbali, ni njia ambayo sio rafiki sana, lakini kwa sababu niliweka nia nikasema tunafanya na Mungu amefanya, hata watu wamekuja hapa, umeona umati wa watu ulivyokuwa. Kwa hiyo asiwepo mtu akuvunjika moyo, kwa sababu ukiwa una wito ndani yako na unajua kabisa Mungu amekuita, usipoutendea kazi ule wito, Hakika unaweza kupata mapigo na utadaiwa, kwa sababu kuna watu ambao Mungu amewaandaa ili kupitia wewe lile neno utakaloliachilia linaenda na nguvu ya mafuta ya Roho Mtakatifu kuwaokoa. Sasa unapozembea kwenda kwenye wito, unasababisha wale watu waendelee kufia dhambini. Hilo ni kosa kosa kabisa.
Sawa. Na unatoa wito gani kwa jamii?
Wito kwa jamii ni kwamba tunapofika kama sisi watumishi wa Mungu tulivyo, watuelewe, lakini tuwe watumishi wa Mungu, tujitahidi tuwe watumishi wa kweli, kwa sababu kuna watu wengine wamesababisha watu wengi kurudi nyuma. Kwa hiyo ninaomba tu wawapokee, wamkubali Kristo kwa Bwana na Mwokozi, wajitahidi kusoma neno la Mungu, wasimame kwenye maombi na kuacha tamaa za dunia.
Na mtu labda ambaye anafuatilia mahojiano hayo, kama akitaka kufika hapa kanisani anafikeje?
Kwa kuwa sisi tuko ndani ya mkoa wa Pwani, halmashauri ya wilaya ya Chalinze, eneo na eneo letu ambalo ukiwa unatokea barabara ya kutoka Dar es Salaam kama unaenda Chalinze au Morogoro, kuna eneo ukishatoka Vigwaza Mizani, huyo ni mtu anayetoka Dar es Salaam, mbele kidogo kuna senta ndogo wanaita Mbala. Kabla hujafika Mbala shule ya msingi, kwenye tuta la Mbala shule ya msingi, mahali pale unasimama au unakata kona kuelekea upande wa kulia, ambako ndo kuna maelekezo yote unayoweza kuyapata kufika huku Mbiki. Hata ukifika pale kuna bodaboda ama una gari umeshindwa kuelekezwa ile njia kuielewa vizuri, unamchukua boda na kuongoza na kutangulia mbele unafika. Lakini pia kwa mabodaboda wote walioko pale wanapafahamu. Vivyo hivyo na mtu anayetokea maeneo ya Morogoro, Tanga, wapi, kutokea Chalinze, ukifika tu kuna sehemu wanaita Mbala Kijiweni, ni hiyo hiyo ambayo ndio unavuka tu shule ya msingi Mbala, kuna kituo kinaitwa Mbala Kijiweni. Hata Mbala stendi inafanya kazi, yeyote unayemwambia unaelekea mahali hapa. Lakini pia kuna namba ya simu ambayo ni 0655 50 74 48, 0655 50 74 48 na 0784 50 74 48 na 0767 50 74 48. Namba hizo ni za kwangu, zinapatikana wakati wote.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.